Paja na Beatrice Mwaipaja hawa ni familia. Naambiwa kumbe ni ndugu wa baba. Ulikuwa unaambia baba mmoja mama mmoja wale. Sasa kwa wanayoyafanya yale wanaanza kunistaajabisha.
Tukuyu huko.
Watumishi wa Mungu, baba mmoja mama mmoja, wameunganishwa na damu ya Yesu na wametuimbia kabisa mangoma. Wanaanzaje kufanya? Mimi naweza nikachukulia ni uwanangwa kwa sababu ni wamefanya mieyusho.
Uwanangwa, ngoja kwanza.
Ukiwa anamaanisha nini?
Uwanangwa nani kaufanya uwanangwa?
Wote wawili.
Uhanangwa wa Beatrice Mwaipaja ni upi, ndugu mtangazaji?
Yaani wanangu wanaomaanisha mimi ni huo wa kwanza kujibizana mitandaoni. Mimi ninavyoamini kama kweli tumekombolewa na damu ya Yesu, watumishi wa Mungu.
Lakini Martha hajajibu mtandaoni.
Amejibu kupitia comment ya Wolper na kushare ile.
Amejibu. Yaani shida sio hata comment ya Wolper, hata yeye mwenyewe pia, yani kuona kwamba kuna sekeseke linaendelea, alafu unaposti picha yako alafu ameweka ngoma yake ile sitojibu, sijui siwezi kujibu.
Alafu kaandika
Maana yake hilo ni jibu tosha kwamba ujumbe umeupata, hauwezi kujibu.
Huo ndo uhanangwa wenyewe.
Yani kwa inabidi u clear the air. Ukiachana na mambo ya ucha Mungu na kila kitu, yeye ni superstar when it comes to gospel things. Yeye ni star.
For real.
Ana mashabiki. Ukishakuwa na mashabiki, haijalishi wewe ni mashabiki wanaokupenda wewe kama mtumishi au wanaokupenda wewe kama msanii wao, kwenye story kama hiyo ambayo ina lengo la kukengeusha au kupotosha taarifa fulani, maanake kimsingi lazima ukanushe. Yaani huwezi kupata taarifa sasa hivi hata tena kwenye taarifa hiyo ambayo inahusisha mambo ya familia, yani kutoka kwenye familia moja, kwa sababu au Pale Master, kwanza tusikie hiyo sauti ya Beatrice Mwaipaja akiwa anaongelea kuhusu Martha Mwaipaja, kuonekana kwamba Martha Mwaipaja ameitenga familia yake, sasa mama yake mzazi, na kuwa hamuhudumii, na amesema kwamba
Ikikubidi
Sema
mama yake yani Martha Mwaipaja anamiliki gari ya milioni 100 lakini anashindwa kumhudumia mama yake.
na kwamba anasaidia watu wengine pia.
lakini mkisikiza vizuri anakuambia bi mkubwa akiombewa kuna mapepo yanaibuka na kusema kwamba sisi ndo tumekufunga wewe na mwanao, umezaa watoto wakubwa, mwanao asikusaidie. Yani ni kama uko kwenye maulimwengu yao huko ndo hawataki yule mama asaidie. Sikilizeni vizuri.
Tumsikie kwanza, tumsikie kwanza.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama.
Umeona hapo alivyoongea hapo? Amesema kwamba kuna, yani Martha Mwaipaja imefika hatua ni kama akafungwa, hata kwa watu anatambulisha watu ambao sio ndugu zake kama ndugu zake, na anashindwa kuwatambulisha ndugu zake wa ukweli. Kamtaja hapo binti ambaye anaitwa Joan, akisema kwamba kamtambulisha Joan kwamba ni mtoto wake, lakini Hawana undugu naye yoyote. Sasa huyo Joan ambaye inaonekana ni mtoto wa Martha Mwaipaja, na taarifa zilizopo ndio tunajua kwamba ni mtoto wa Martha Mwaipaja, ambaye Beatrice Mwaipaja anasema kwamba sio mtoto wa Martha.
Miaka yote tunajua hivyo.
Bwana wale wanafanana wale.
Kufanana sio shida kaka, siku hizi tunapewa watoto ambao sio wetu vile vile na tunafanana nao vile.
Na wanafanana vile vile.
Sasa Beatrice, kwa sasa huyu Joan Mwaipaja ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja, kwa taarifa zilizopo kabla ya yote kuendelea,
Tunavyotambua au watu wanavyojua.
Naye kasema kitu.
ye amekuja kuweka kwenye Insta story yake, ameandika kwamba Beatrice Mwaipaja, imagine hapa amemuita huyu ni mama mdogo wake manake. Amesema Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu, haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza, kaa mbali na familia yangu. Yani ukituona kimbilia, hatutaki unafosi undugu, mama yangu hakutaki. Unajua kwa kauli yake yeye hapa, kwa sababu ya haraka haraka unaweza kuhisi kama au Beatrice Mwaipaja na Martha nao sio ndugu.
Sasa mbona wale ni ndugu tangu Mbeya huko au pia kule Mbeya tumepigwa changa la macho?
Umeelewa alichokiandika? Lakini huyu mtoto ameandikaje?
Hem, kisome tena.
Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Sijui unaelewa hiyo?
Tunaelewana?
Mama yangu alikulea, hapo anamaanisha Martha Mwaipaja alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. Akuishia hapo. Akasemaje? Haya mambo mazito kidogo. Kumlazi tafadhali. Amesema umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume kwa kuwaza mali za mama yetu na kuambia hivi ni umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear huwezi. Hii dunia ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Kila mtu ana mama yake. Why utake mama yako alelewe na yeye?
Kwamba wameshia baba mzee Mwaipaja sasa.
Swali zuri ndugu mtangazaji. Akasema umehifadhiwa, unataka urithi. My dear, kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu. Tafuta hela, mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na anamtunza.
Hatari.
Umeshia hapo.
Itaweza kusema haya ni mambo ya watumishi.
Mambo ya familia pia haya.
Nikaja nikakutana na nani? Na hii moja kidogo iko tu hash kidogo. Akasema unakumbuka laana ya Martha Mwaipaja kwamba utaanza kulia maisha yako yote, ndo kwanza asubuhi utalia kila madhabahu, utalia kila kona, unatamani nyota yake, haitoshi kumuua, haitoshi unataka mali zake. Yo, hii dunia itakuliza, utalia na kulia, umeshindwa kulea watoto wako ukamtelekeza mume wako, tafuta hela umlee mtoto wako. Sasa hii hapa ilifanya mimi nikaendelea kufuatilia, nikakutana na ujue moja ya watu ambao ni marafiki pia wa Martha Mwaipaja ni pamoja na Wolper,
Mashosti sana.
Wolper ni rafiki yake kichizi. Sasa Wolper alipokutana na hizo taarifa akaja kucomment akasema kwamba mbona kama kalia uongo. Nataka keep hapo alipokutana na ile video ambayo Beatrice Mwaipaja analia kanisani akielezea kuhusu mambo ya kwamba Martha anashindwa kumlea mama yao.
Kwamba anajielezea analia Mama yake.
Wolper akasema kwamba mbona kama kalia uongo. Nataka, akasema nakata kipo kisicho kuwa baadhi ya ndugu wa mastaa. Akasema nakataa kipo tusichokijua, kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zao kwa jamii kwa mambo kama haya. Hata hiyo nyimbo ya nifundishe kunyamaza mimi inanihusu sana. Msitufanye tuamini kila anayelia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili tunaweza kumpiga mawe huyo dada au huyo mama. Kwani ilikuwa ina ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumuharibia mtumishi wa Mungu? Akasema sijapenda. NB, fanya kazi usitegemee cha ndugu. Video yako imejaa chuki na Mungu kakunyima machozi ya kweli. Shame on you.
Kwa magali ya uongo. Kwenye page ya Beatrice mwenyewe ameposti picha. So ile video kaposti picha, lakini picha zile zimetokana na ile tukio la ile video ambayo ndio hiyo tumesikiza sasa hivi. Comment nyingi sana
Zinasemaje?
zinaenda against na yeye, like wanasema amekosea, hajafanya poa, wewe sio ndugu wa kweli na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna comment moja imenistusha kidogo, tunaweza tukashare hapa. Kuna huyu jamaa anaitwa, by the way siwezi kumtaja kwa sababu ni kama jina la kibiashara. Anasema Mbona kila kanisa ukifika unasema umefika, baadaye unapotea? Ulienda kwa Suguye ukalia hivyo hivyo, ukahamia kanisa la Jesus Power, unaeleza hayo hayo. Kama kweli umeamua kutulia hapo kwenye hilo kanisa, usipotee, utulie, maana unahamahama sana na Mungu akusaidie. Umeelewa eh?
Ndio.
Mwingine akaenda akasema tena nalia haswa watu wanampa hela anapotea anaenda kanisa lingine. Kwa kweli kwenye hilo jitafakari pia.
Si ndio?
Lakini mmoja akasema nadhani alikuwa anatafuta uponaji kwa wale ambao alikuwa anayapitia na akawa anakosa, lakini inaonekana hapo atakaa, maana amesoma na uchungaji, na ukisikiliza ushuhuda wake hapo ndo amefunguliwa vifungo. Inawezekana huko alikokuwa alikuwa hapati uponyaji.
Na masaa kadhaa yaliyopita, masaa matatu, Martha Mwaipaja mwenyewe aliposti kwenye Instagram yake na kusema kwamba asante kwa Yesu wangu, kushinda ni lazima. Akawa ameweka ngoma yake ile inaitwa Sitaki Kujibu. Na hii inaonyesha ni kwamba labda hizi taarifa maana yake yeye mwenyewe zimemfikia, lakini hataki kujibu.
Yeah, so kwa kile ambacho umekisikia kuhusiana na Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja, lakini pia mtoto wake ambaye ni Joan, kila mtu ana cha kwake cha kuzungumza kwa
Joan Mwaipaja.
Na hii ni familia ya watumishi ambao wana bila shaka wanabariki watu wengi sana.
upande wake, lakini
For real.
Na kinachokuja kutokea hapo inaonekana kwamba Beatrice ambaye ni mdogo wake Martha Mwaipaja anasema kwamba Martha Mwaipaja hamlei mama yao.
zaidi kupitia nyimbo zake zao,
Mama yake.
Wakati huo anasema kwamba yule Joan Mwaipaja sio mtoto wa damu wa Martha Mwaipaja.
sio mtoto wa damu wa Martha Mwaipaja,
Wakati huo huyo mtoto anakuja anasema kwamba Beatrice sio ndugu wa damu wa Martha Mwaipaja.
wa damu.
Wanayemtumia hapo vizuri hawa ndugu watatu ni Mwaipaja.
For real.
Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, afu mtoto wa Martha Mwaipaja anaitwa Joan Mwaipaja.